Salis ni wazalishaji na wasambazaji wa mafuta mwali ya nazi yanayofaa kwa watu wazima na watoto wachanga kwa matumizi mbalimbali kama vile kupaka kwenye ngozi na nywele. Yanapatikana kwenye maduka mbalimbali jijini Dar es Salaam na kote nchini katika ujazo tofauti kwa bei nafuu na rahisi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0659 195 577 au 0743 673 057. Salis Virgin Coconut Oil kwa afya bora ya mwili wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, tunakutana tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Street Dawa. Na hii leo kama unavyoona nyuma yangu mazingira ni wapi, ni sehemu gani, hapo ulipo usiondoke, utajua ni wapi. Lakini swali letu la leo tunaenda kuuliza, je, unapokula ukianza kula unasema bismillah. Je, ukila ukasahau kusema bismillah, ukakumbuka katikati ya kati unakula, utasema nini? Jibu lake ni bismillahi awwaluhu wa akhiru, ndio jibu lake kwa yule ambaye atakumbuka akiwa tayari ashaanza kula. Na kama unavyoona mkononi, hizi ni zawadi kwa yule ambaye atakuwa mshindi, na bahasha ikiwa na ujazo mkubwa kabisa, ni kubwa kweli kweli. Tayari tushafahamu swali, sasa twende tukajue, je, waumini wa hapa hilo wanalifahamu? Waumini wa wapi? Usiondoke, ongozana nami mtangazaji wako Ismail Muhammad. Jamani, assalamu alaikum. Vipi hali?
Safi kwema.
Kwema.
Safi.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kidelenya.
Kidereja. Ndugu yangu hapa
Hatua Kibafu. Kibafu.
Libat Kibafu.
Kibafu.
Bana, pole na kazi na hongera na kazi.
Asante.
Mimi naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Swali letu la leo linasema hivi, mtu anapoanza kula husema bismillah. Sawa sawa. Je, ikitokea amesahau katikati anasema nini?
Nashukuru Mungu.
Anashukuru hivyo hivyo.
Kwa sababu kasahau kushukuru Mungu.
Kwa hiyo anasema tena bismillah. Hebu ngoja msikize. Ndugu yangu, umelisikia swali?
Nimelisikia.
Wewe jibu lako ni lipi?
Anasema bismillahi awwala wa akhirahu.
Allahu Akbar. Takbir.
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 Unanifelisha bana. Uka takbir.
Takbir.
Eti takbir.
Allahu akbar.
Bana unanifelisha bana. Takbir ndio zote.
Mimi sio Muislamu.
Haya ndugu yangu, hebu rudia jibu lako. Umesema unasemaje?
Bismillahi awwala wa akhirahu.
Asante sana. Umepata takbir.
Allahu akbar.
Sasa kama nilivyosema, ukipata tunakupa nini?
Zawadi.
Kishki TV hatuna longolongo. Kwanza waambie wanaokutazama hapa ni wapi?
Hapa ni Tabata Dampo.
Tabata Dampo. Sawa sawa. Sasa ni wakati wa kuchukua zawadi ili uamini yaliyosemwa ni kweli. Sawa bana? Chagua katika hizi bahasha, chagua unayoitaka. Fungua bana, fungua watu waone ili wajue kwamba ilikuwa sio longolongo, ni kweli. Wewe ushabeba abiria wangapi mpaka sasa hivi?
Mmoja tu.
Mmoja. Toa iliyopo ndani, toa iliyopo ndani. Nini kwanza hiyo?
Coconut oil
Salis Virgin Coconut Oil. Hayo ni mafuta ya nazi bora, unajipaka baada ya kupigwa na upepo wa bodaboda, unajipaka umerudi kwa mama watoto. Toa vitu bado vipo ndani, toa. Nini hiyo?
5,000, 5,000 yenyewe hii.
Yenyewe kama maskara vile.
Kawaida. Mambo ya riziki haya.
Mungu alikuwa ameipanga ije kwako, sio?
Ruzuku mayasha.
Asante sana. Una lipi la kumwambia kijana wa Kiislamu Mtanzania anayekutazama hivi sasa umuhimu wa kufuatilia mambo ya dini?
Fuatilie mambo ya dini sababu mambo ya dini ni mazuri, yanamuongoza katika njia. Naam.
Asante sana. Haya, hivyo vya kwako bana.
Hamna shida.
Haya. Mpenzi mtazamaji, ikiwa ni mtu wa kwanza, ndugu yetu nani nikumbushe jina?
Kidelenya.
Kidelenya. Ndugu yetu Kidelenya, Wewe umesema unaitwa nani?
Kibafu.
Kibafu. Haya ndo majina huku Kidelenya, huku na Kibafu. Sawa sawa. Ndugu yangu Kidelenya kachukua zawadi, Kibafu kachemka. Ongozana nami mtangazaji wako, tunaingia huku ndani huku. Bwana, asalamu alaykum. Salamu. Alhamdulillah, kwema.
Kwema ndugu yangu.
Vipi hali?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera bana na kazi.
Tunasindika ndugu yangu.
Asubuhi mapema kabisa unaona supu ya moto na chapati.
Najitetea ndugu yangu, najitetea.
Unajitetea.
Najitetea naam.
Asante. Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Chiumbi.
Emmanuel Chumbi.
Naam.
Kipindi ya One Street Down, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu. Sawa sawa.
Twende kazi. Twende kazi.
Mtu akitaka kula anasema bismillah. Akisahau katikati anasema nini?
Bana, hilo kwa imani hiyo mimi hapo nimechemka.
Umechemka. Basi endelea kula.
Asante.
Usimkaribishe mtu.
Asante. Karibu bana, karibu tule.
Asante. Na mpenzi mtazamaji, bado tupo hapa. Wazee wangu, assalamu alaikum. Vipi hali? Naombeni nikae hapa kwa heshima yenu. Allahu akbar. Vipi hali?
Salama salama.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Unaitwa nani?
Naitwa Zuberi Salmu.
Zuberi Salum. Kipindi hewani Street Dawa. Maswali mtaani, unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu bila malipo.
Hebu nifahamishe hilo swali lenyewe.
Swali ndo hili. Unapotaka kula unasema bismillah. Ukisahau katikati unasema nini?
Hapo nimeteleza kidogo.
Hapo umeteleza. Na mimi si ndo maana niko hapa kwa ajili ya ukiteleza nikudake.
Ukitaka kula kweli unasema bismillah, na ukimaliza unasema bismillah.
Sasa
Yaani unashukuru Mungu, sema nimeshashiba, Mwenyezi Mungu amejalia nimepata riziki.
ukitaka kula unasema, ukimaliza Allahu Akbar.
Bismillah. Unasema bismillah,
Umesikia mtazamaji, ukianza kula unapiga bismillah, ukimaliza kula unapiga bismillah. Si ndio hivyo bana?
Naam, naam. Kwa mimi uelewa wangu mimi yani.
Uelewa wako. Hem, ngoja tumsikize Sheikh hapa. Ndugu yetu Bwana Zuberi kasema ukitaka kula unasema bismillah, ukimaliza unasema kwa mujibu wa yeye.
Naam. Bismillah. Kwa mujibu wa yeye.
Swali umelisikia lakini au nilirudie?
Nimelisikia vizuri. Hapa hata licha hata ukianza kula unasema bismillah.
Sasa umesahau kusema katikati. Bwana Zuberi sikiliza bwana.
Astaghfirullah.
Umetuambia unaitwa nani?
Saidi Omari Korongo.
Saidi Omar Korongo. Samahani mzee wangu, naomba usogee kidogo. Bwana Zuberi njoo uchukue jibu hapa. Wewe unamwona Bwana Saidi wa kawaida, chukua vitu. Wewe umesema kwamba ukianza kula unasema nini?
Unasema bismillah.
Ukimaliza?
Ukimaliza nilisema bismillah, lakini kumbe nilikosea. Ukimaliza, ukishamaliza kula unasema alhamdulillah.
Unasema alhamdulillah.
Yani.
Au ulivyoenda pale umeenda kuambiwa.
Nilikwenda kuchukua koti langu basi, unaona ile hapa.
Sawa. Basi Bwana Saidi sikiliza sasa huko. Bwana Saidi, swali letu linasema hivi. Unapotaka kuanza kula unasema bismillah. Ukisahau katikati ukakumbuka sijasema bismillah, unasema nini?
Astaghfirullah.
Unasikia jibu?
Ala, hapo sawa.
Jibu lake amesema ukianza kula unasema bismillah. Katikati bana nimesahau, unasema astaghfirullah, si ndio?
Naam, naam.
Sikiliza. Ukianza kula unasema nini shekhe?
Bismillah.
Ukisahau kusema katikati unasema nini?
Astaghfirullah.
Shekhe, mimi bado sijaridhika. Jibu sijalipata. Ngoja tumsikilize mzee wetu. Mzee, mpe kahawa mzee, mpe kahawa. Mpe kahawa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali mzee wangu?
Safi tu.
Kwanza nipe siri, kwa nini kikombe cha kahawa hakina cha kushikia?
Kwamba ni muundo wake ulioundwa.
Sasa uungui wewe hapo?
Hapana, siwezi nikaungua kwa kuwa ndiye hivyo, ndiye ashiki yake.
Mpige hapo kwanza tuone. Allahu Akbar. Mimi ninavyosikia kwamba eti watu wanashika hivi ili kunogesha maneno, ukiunguaungua unapiga uongo uongo mwingi alafu faster.
Sio uongo hapo, uongo haupo hapa, ni pana kijiwe cha ukweli kwamba wengine huongea maneno ya ukweli hasa.
Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, sawa sawa. Ukikosa Unapewa elimu. Sawa sawa. Swali letu la leo, umemsikia Bwana Saidi. Bwana Saidi kasema ukitaka kula unasema bismillah, ukisahau katikati unasema astaghfirullah. Bwana Zuberi akakataa, akasema unasema bismillah na mwisho unasema bismillah. Akarekebisha akasema mwisho unasema alhamdulillah. Swali letu, ukitaka kula unasema bismillah, ukisahau katikati utasema nini?
Ukisahau utasema bismillahi awal. Unaona? Unasema kwanza awal. Ndio unasema bismillah. Ile bismillah yako kwamba umeianzia tangu mwanzo, kwamba nilikosea lakini kukatikati maana yake umekosea pale mwanzo, ukasema awal. Unaona, umeanza sasa kwamba hapo umerudisha nyuma. Ya?
Kumbe kwenye dua pia kuna kurudi reverse.
Unarudi reverse unasema awal.
Mtindo wa gari wameiga kwenye dua. Hapo nimekuelewa. Kwa hiyo unasema bismillah awal. Bana ngoja, huyu ameshahudumia sana kahawa nyingi, tuelewe na yeye yupo. Bana ndugu yetu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mahamudu Mohamed.
Jina zito hilo. Jina?
Zito Ashara.
Swali umelisikia?
Swali nimelisikia lakini sasa Sina maarifa nalo ile inshallah.
tupe jibu. Kwa hiyo atokauzia watu hapa kunwa aseme bismillah.
Wachache sana. Wachache sana.
Sasa hujui? Hujui jibu?
Jibu mtihani. Kwangu mimi mtihani jibu.
Unaona hicho nilichobeba? Hizi ni zawadi kwa anayejibu.
Sawa. Sasa jibu kwa kujua. Sasa usijilazimishe eti kwa kutafuta zawadi.
Basi mimi nakupa jibu alafu unanipa kombe cha kahawa.
Inshallah.
Haya. Bana sasa mzee wangu na bwana Saidi na bwana Zuberi, mimi nawapa jibu. Unapotaka, ngoja nikae hapa katikati kabisa bwana. Unapotaka kula unasema bismillah. Ikitokea umesahau katikati unasema bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Hiyo ndo dua ya kusahau. Ukiwa umesahau unasema, unaendelea kula, na wala useme astaghfirullah, sawa sawa, wala umalizi kwa nini? Kwa bismillah, sawa sawa. Una lipi la kuambia kuhusu umuhimu wa wao kufuatilia hasa ya mambo ya dini?
Kwamba mambo ya dini kuyafuatilia ni kuyazingatia na kwenda msikitini tukaswali na kusoma. Tusome mambo ya dini.
Tusome?
Mambo ya dini.
Mzee wetu amemalizia kwa kusema tusome mambo ya dini. Bana, asanteni mzee wangu. Huku tunajikinga mvua au ndio uuzaji wa kahawa ilipo.
Amna, nilikuwa namuuzia hapa wajomba.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani?
Naitwa Ima.
Ima. Mpenzi mtazamaji, ni chini ya roli huku. Ukiinuka tu umepata la kichwa. Kipindi ya One Street Down, unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu. Sawa bwana Ima? Swali letu linasema hivi, ukitaka kula unasema bismillah. Je, ukisahau katikati unasema nini?
Namshukuru Mungu.
Unamshukuru vipi sasa?
Lazima uombe kwanza.
Ndio tunataka hiyo unaombaje?
Lazima
Kikohozi kimeanza sasa hivi au zamani?
Sasa hivi.
Baada ya kuona mic au baada ya swali?
Baada ya kuona mengi.
Baada ya kuona mkaa?
Kama hivi kuhojiwa.
Pole.
Na kama hivi mambo unavyoniuliza haya bado.
Basi nataka jibu.
Jibu sasa ndio inakuwa gumu mshe.
Jibu linakuwa gumu.
Lazima ushukuru Mungu kama umepata chakula lazima cha kwanza uombe na uendelee mambo ya chakula.
Sasa hiyo kushukuru, unashukuru vipi?
Sasa lazima usali kwanza.
Ndio hiyo nataka. Hiyo hiyo wewe una swali vipi?
Kama hivi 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 huku unataja maneno ya Mungu.
Unatia msumari kichwani na huku na huku. Haya, asante. Asalamu alaykum.
Kwema kwema.
Kwema mzima?
Mzima kabisa.
Asalamu alaykum.
Salamu.
Vipi hali?
Safi.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Baraka Musa.
Tugeuke. Njoo hapa bwana Baraka. Unatafuta bidhaa hiyo? Kipindi ya One Street Down, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapewa zawadi. Ni mkononi hizo unaziona. Ukikosa tunapeana elimu, sawa? Swali letu la leo linasema hivi. Unapotaka kula unasema bismillah. Je, ukisahau katikati unasema nini?
Tatizo hiyo kwangu. Tatizo.
Yani ukisahau unasema tatizo.
Sikuwa nimesahau.
Umesahau. Sasa ndo unakumbuka, ushapiga ubobo wako katikati ukakumbuka, sijasema bismillah, unasema nini?
Nisamee Mwenyezi Mungu kwa kusahau.
Unasema nisamee Mwenyezi Mungu kwa kusahau.
Basi nimesahau.
Ndo dua hiyo naomba.
Si useme ukiwa umesahau unasema nini? Mimi najua hivyo tu upande wangu.
Unasema Mwenyezi Mungu samehe kusahau kwangu, unaendelea kupiga matonge. Allahu Akbar. Sasa kwa kuwa mimi nimekwambia nitakupa jibu bana, mimi nakupa jibu. Unasema hivi. Bwana Baraka bwana umeniangusha, hata sikutegemea bwana. Unasema bismillahi awwaluhu wa akhiru. Sasa unaweza kurudia hiyo?
Siwezi rudia.
Assalamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah.
Pole kwanza na kazi na hongera na kazi.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Vipi majukumu, biashara?
Biashara ndio hivyo hivyo tunapambana.
Namshukuru Allah.
Naam.
Kidogo kikubwa kinachopatikana yetu shukrani.
Ndio kadari yenyewe.
Kipindi hewani Street Down, maswali mtaani. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu.
Ndio.
Swali letu la leo linasema hivi: unapotaka kula unasema bismillah. Unaposahau kusema bismillah katikati ukakumbuka sijasema bismillah, je, unasema nini?
Ni hiyo hiyo. Unaendelea na bismillah kama kawaida.
Kwa hiyo unapokula, unapoanza unasema
bismillah.
Umepiga matonge 10 katikati ukumbuka sikusema bismillah, unasema nini?
Bismillah.
Unasema bismillah tena.
Naam.
Na ukimaliza
alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Shafi.
Sheikh Shafi anakuambia unasema bismillah, ukikumbuka katikati unasema bismillah, ukimaliza unasema alhamdulillah, si ndio hivyo?
Naam.
Sasa Sheikh wangu bana, wewe umekosa.
Nimekosa.
Mimi kwa kuwa nilikuahidi nitakupa jibu, nakupa jibu.
Nikumbushe.
Unasema hivi, bismillahi awwaluhu wa akhiru.
Bismillahi awwaluhu wa akhiru.
Hiyo ndo ukiwa umesahau, alafu kimaliza unasoma dua.
Sawa sawa kabisa.
Haya bana Sheikh Shafi. Bana vipi hali? Asalamu alaykum.
Niko na shughuli kidogo shehe.
Hata hii kipindi One Street Down, maswali mtaani, unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi. Hii unaona nimeshikilia hapa zawadi. Ukikosa unapewa elimu, sawa?
Haina shaka.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Romadi. Romadi.
Romadi. Mtu anapotaka kula anasema bismillah. Sawa sawa?
Ndio.
Akisahau bismillah katikati ya kula anasema nini?
Astaghfirullah. Mimi bwana mimi sio Muislamu.
Ukisahau unasema nini?
Ukisahau katikati ya kula kwamba ukisahau kusema bismillah.
Ndio.
Astaghfirullah.
Bwana Abubakar anakuambia unapokula unaanza unasema bismillah. Ukisahau katikati unasema nini? Toa basi kichwa kidogo watu wakuone duniani.
Kuna mvua huko, kuna mvua.
Haya, unasema
Astaghfirullah.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Bwana Abubakar anakuambia ukisahau unasema astaghfirullah mara tatu. Hii umesoma madrasa au mwenyewe?
Swali gumu hilo.
Anamalizia kwa kusema swali ni gumu kama unavyomuona huko ndani alipo. Ahlan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Kwema shekhe?
Kwema kabisa bosi wangu.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Said Abdallah kutokea Tabata Dampo hapa.
Tabata Dampo.
Dampo,
Au Tabata Garage.
Au Tabata Garage.
Almaarufu hivyo sio?
Ndio hivyo hivyo.
Bana, mkononi naona umebeba kibunda.
Ndio, kazi ofisi hizi.
Kipindi hewani Street Down, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu.
Sawa.
Swali letu la leo linasema unapotaka kula unasema bismillah.
Ndio.
Ukisahau kusema katikati unasema nini?
Bana hapo Bismillahi awwalahu wa akhirahu.
Una uhakika? Bwana una uhakika?
Ndio kabisa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Bwana wewe umepata.
Asante.
Umepata? Na mimi nimekwambia ukipata nakupa nini?
Zawadi.
Chagua basi unaotaka. Haya, ifungue hapo. Ili uamini, usije mbele ukasema Kishki TV bana. Walileta maskara kumbe waongo.
Ni dawa ile.
Hapo hamna dawa, hapo hamna dawa. Soma hapo.
Coconut oil.
So, juu kabisa.
Salis.
Salis kwanza ndio mdhamini wa hichi kipindi. Hilo unalijua?
Asilijui.
Muombe sana dua. Sawa.
Mungu amjalie, amzidishie.
Ngozi yako si huwa inasumbua sumbua inapauka?
Ndio.
Haya ndo mafuta sahihi kwa ngozi yako.
Amina, Mungu amfanyie wepesi kampuni yenu na nyinyi pia afanyie wepesi.
Amina. Fungua zawadi hazijaisha bana huko ndani. Kishki TV hatuna jambo.
Bana.
Bwana Mungu amzidishie bwana. Amina bwana, hii naongeza tena hapa hapa.
Ngapi hiyo?
Bwana hizi ziwe nyingi, hii 5,000 hii.
Kama maskara.
Kama star Mungu amzidishie pale zaidi ya hii.
Una lipi la kumwambia kijana wa Kitanzania Muislamu anayekutazama hivi sasa?
Bwana mimi kwanza naomba kwanza Waislamu wote wa vijana wa kipindi hichi. Sababu kipindi hichi sasa hivi Waislamu wengi sana yani wamekuwa yani wanafuata sana, hawana sana maadili. Kwa naomba vijana wote wa sasa hivi yani wapende sana kusoma dini watoto wao kabla ya kuanza na wanapoendelea. Yani wapeleke sana watoto wao vioni. Sababu wazazi wengi sana sasa hivi wanabezi sana yani kwa mambo ya shule. Ndio maana kama hivi maswali kama haya, maswali madogo ya dini wengine wako hawajui. Kwa hiyo mimi nawafunza sana vijana au wazazi na nini wapeleke sana watoto wao madrasa.
Ndugu yetu anamaliza kwa kusema wazazi, vijana tusome, wazazi tuwapeleke watoto wetu madrasa. Asante sana. Hiyo 5,000 yako kaile na mafuta baadaye ukishoga unajipaka vizuri.
Shukrani sana. Amina. Asante sana.
Haya, shukrani sana. Naitwa Ismail Mohamed, unaitwa nani?
Naitwa Suleiman Mbaruk Suleiman.
Suleiman Mbaruk Suleiman. Njoo bana, njoo. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa bana? Sikiza, wewe subiri bana. Nenda mbele. Sana Setmira.
Yeah.
Hawajasoma huyu.
Ah, kasoma vizuri ila muhimu.
Ah, sawa. Swali letu linasema, geuka sasa huku unaangaliwa. Duniani mwacha anarudi mwenyewe bwana. Mtala. Rudi mwenyewe bwana. Ndugu yangu, kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi. Ukikosa tunapeana elimu. Unaitwa nani?
Naitwa Suleiman Mbaruk Suleiman.
Suleiman, wewe mwenyeji wa wapi?
Tabata.
Tabata.
Eh.
Swali letu linasema hivi, unapotaka kula unasema bismillah. Sawa sawa.
Sawa.
Je, ukisahau katikati ya kula sijasema bismillah. Unasema nini?
Astaghfirullah.
Unasema mara ngapi?
Astaghfirullah. Mara tatu.
Mara tatu.
Eh.
Una uhakika umesoma madrasa au vitu umetoa kichwani?
Hamna, kwa mimi ninavyojua ni mara tatu, ila sijajua labda kwa wengine.
Dereva wako anaitwa nani?
Anaitwa Muhammad.
Muhammad. Bwana Muhammad. Yuko wapi bwana? Njoo bwana, njoo mara moja. Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam, vipi hali?
Safi, kwema?
Wema kwema, niambie.
Safi. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu. Sawa bwana?
Sawa sawa.
Swali letu linasema hivi, unapotaka kula unasema bismillah. Ukisahau katikati unasema nini?
Hapo sijajua kwa kweli shehe.
Njoo, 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 njoo. Wewe umesema unasema nini?
Astaghfirullah.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Umesikia? Shehe amesema unasema astaghfirullah. Wewe unasemaje?
Sawa, ni sahihi, mimi sijajua, maana sijasoma, sijaingia madrasa kwa kweli.
Hujapita hata kidogo?
Sijapitia.
Wewe una swali?
Hapana.
Sasa kwa nini uswali?
Nitaanza kuswali.
Lini?
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sina muda mrefu.
Jitahidi bana uswali. Sasa mimi nataka niwape jibu. Bana, ukisahau unasema bismillahi awwaluhu wa akhiru. Sasa wala usemi nini?
Astaghfirullah.
Unaniangusha. Mimi nakukumbuka tumesoma madrasa moja.
Kwani astaghfirullah na hiyo ulivyosema haiendani.
Vindani kabisa.
Haviendani.
Kwani mfano nikuulize swali lingine la upendeleo. Ukitaka kuingia chooni unasoma dua gani?
Nataka kutuingia chooni. Yaani hapo kwenye masuala ya dua bado sijafuatilia.
Wewe nikuulize upande gani? Penzi mtazamaji, huyu ndugu yangu Bwana Suleiman nimeamua nimpe swali la upendeleo. Geuka basi kuna tazamo bana mpaka kijijini. Nimpe swali la upendeleo baada ile ya kwanza kusema yeye mambo ya dua wala hayupo bado hujabobea, si ndio?
Sawa, ndio.
Nimemuuliza na swali naye akasema na swali. Nami nampa swali la upendeleo halipo katika kipindi. Swala ya alfajiri ina raka ngapi?
Swala alfajiri ina raka tano.
5. Sheikh wetu anasema swala ya alfajiri ina raka ngapi?
Tano.
5. Au anasema swala alfajiri ndugu yangu ina raka 2 bana. Unaniangusha bana. Wewe maswali yote nakupa umenifelisha bana. Alafu umeniambia
Alfajiri laka 2.
Mwambie bana.
Saa 12 ndo laka 3.
Saa 12 Magharibi.
Ya laka 3.
Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Jamaa, asalamu alaykum. Vipi hali?
Salama.
Mzima?
Naam, salama.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Geuka geuka huko mzee, huko angalia kamera. Hatari. Kwanza umesema bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Umesema wakati unaanza kunywa soda.
Kabisa kabisa kabisa, mimi ni Muislamu bwana.
Haya. Kuna mvua mvua kidogo, tushuke hapa chini. Subiri basi soda ya kwako, wala kuombi mtu.
Naam.
Nimekuuliza swali hapa panaitwa Kigogo, lakini sioni gogo lolote.
Hapa ni kweli ni Kigogo, lakini wakati wa mwanzo kabisa palikuwa pana miti hapa kabla watu kuhamia hapa. Kwa hiyo pakakatwa, pakawa pana magogo mengi sana. Kwa hiyo baada ya kufanya utaratibu wa kuondoa yale magogo ili watu waweze kufanya biashara, kwa hiyo baadaye pakaonekana hapa ni Kigogo kwa sababu walikuwa wanatoa yale magogo. Na ndio maana baadaye jina likaja Kigogo.
Sawa sawa.
Naam.
Sasa kipindi ya One Street Dawa, maswali mtaani, unaulizwa swali, chukua swali.
Lete swali. Lete swali.
Ukitaka kula unasema bismillah, sio wewe unasema?
Naam.
Swali letu, ukisahau kusema mwanzo ukakumbuka katikati, bana sijasema bismillah, huwa unasema nini?
Pale huwa mara nyingi siwezi kusema kwa sababu naendelea kula, kwa sababu tayari nishakuwa na mfadhaiko wa njaa. Kwa hiyo naendelea kupiga kwanza, mwishoni nitashukuru. Nitasema alhamdulillahi rabbil alamin. Naam.
Kwa hiyo ukipiga vitu nimesahau kusema, potelea pote, unaendelea kula.
Naendelea kula.
Ndio dini inavyosema hivi.
Hapana, dini haisemi hivi, isipokuwa kuna dharura ya dini. Huwa inatokea katika dharura.
Kwa hiyo na mfadhaiko wa msosi unaachana na dua.
Naam.
Bana kweli?
Ni kweli shehe wangu.
Sasa wewe umekosa.
Mimi sijakosa, nimepata.
Mimi sina kupa jibu.
Haya, twende.
Ungekuwa umepata ungepata zawadi. Si unaona hizi? Ni zawadi kwa anayejibu.
Naam.
Jibu letu linasema hivi. Unasema bismillahi awwaluhu wa akhiru. Hebu iseme.
Niseme, hebu rudia.
Bismillahi awwaluhu wa akhiru.
Bismillah wa haru wa haru.
Sawa. Sasa wewe kwa kuwa umenipa, umechangamka, nakupa swali la upendeleo.
Naam. Ah?
Nakupa swali la upendeleo na zawadi ya upendeleo.
Marhaba, lete swali.
Swali letu linasema hivi. Nitajie swala yenye rakaa 6.
Swala yenye rakaa 6.
Hili swali la upendeleo kwako.
Ah, hamna shida.
Swala yenye rakaa 6.
Hakuna.
Ipo bana.
Hakuna swala yenye rakaa 6.
Alfajiri.
Hapana, hakuna. Alfajiri ni rakaa 2. Naam, rakaa 2.
Kumbe uko sasa zawadi yako msalimie Sheikh Kishki.
Naam. Sheikh Kishki, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Una ujumbe wa kumpa?
Na ujumbe kumpa Sheikh Kishki, tunaamini kwamba ni shehe wetu. Tunaomba sana Sheikh Kishki kwamba utuhimize na wahimize na watu wengine ili kumlingania Mwenyezi Mungu.
Angalia kamera bana ile unaangaliwa duniani.
Ili kumlingania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio ujumbe wangu kwako.
Huo ukiwa ni ujumbe kutoka kwa ndugu yetu kwenda kwa Sheikh Kishki. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani, na hivi sasa tumefika tamati ya kipindi chako pendwa kabisa, kipindi nambari 1, kipindi adhimu kwako, si kingine ni cha Street Dawa. Nikukumbushe swali letu lilikuwa likiuliza pale mtu anaposahau kusema bismillah mwanzo wa kula, je, katikati husema nini? Jibu lake ni bismillahi awaluhu wa akhiru. Lakini tumejionea mengi mengi, tumeshangaa. Watu wanasema unasema astaghfirullah, hilo nimeliona huku. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad kutokea hapa Tabata Dampo. Sambamba nami ulikuwa naye kameramani wangu bora kabisa Yasin Buko. Lakini sambamba naye tulikuwa naye mpiga picha wetu Bwana Hatibu Ayub. Hatibu Ayub naye tulikuwa naye. Mpaka mara nyingine, muda mwingine, sehemu nyingine, kipindi kingine. Wassalamu alaikum wa ila liqa.
Salis ni wazalishaji na wasambazaji wa mafuta mwali ya nazi yanayofaa kwa watu wazima na watoto wachanga kwa matumizi mbalimbali kama vile kupaka kwenye ngozi na nywele. Yanapatikana kwenye maduka mbalimbali jijini Dar es Salaam na kote nchini katika ujazo tofauti kwa bei nafuu na rahisi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0659 195 577 au 0743 673 057. Salis Virgin Coconut Oil kwa afya bora ya mwili wako. Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.